Mimi katika maisha yangu, kitu ambacho kimenisimamisha sana ni, tasemaje, ni majaribu.
Mhm. Mhm.
Kuna wakati nilipitia challenge kubwa sana ambayo sikuwa naweza kushare hata na familia yangu.
Mhm. Mm.
Yeah, nikisema the side ile ya kwetu mimi, maana familia hii ya mimi na watoto wangu na mume wangu lazima wawe wanajua.
Mm. Mm.
Na huo wakati nilijaribu kusort sana ushauri kwa watu wengi sana, lakini hiyo kitu ilichukua muda kiasi ya kwamba kila mtu ilifikia mahali aka give up na mimi kabisa.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Lakini nikawa na bwanangu mkubwa, let me say so, cousin to my husband, akawa amenishauri sana kuhusu Mungu.
Mhm. Mhm. Mm.
Yeye ushauri wake sana ikawa imebase mambo ya Mungu, na akawa amenicaution usimwache Mungu katika hili, tulia tu kwa mpango wa Mungu, hata kama unaona haiwezekani, lakini usimwache Mungu.
Mm. Mhm. Mm.
Na katika hiyo hali nikaona nimesimama, na niliposimama ile changamoto ilikuwa bado niko nayo inaendelea, but ikafika wakati nikawa nimebaki mimi na huyo Mungu peke yake.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Hakuna anani understand hata hapo kwangu, hata huyo mume wangu hakuwa ananielewa.
Mm. Mhm.
Lakini katika hiyo hali ya kufanya hayo maamuzi ya kuwa nitabaki tu na Mungu, either nitoke kwa hili jaribu ama nisitoke, nitabaki tu na Mungu, sitamkana.
Mhm. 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 Mm.
Nikamwona Mungu katika maisha yangu kwa hicho kipindi.
Mhm. Mhm.
So hicho ni kipindi ambacho kila wakati nikipitia mahali tu nikikumbuka hiyo, siwezi mwacha Mungu.
Mm. Amen.
Iweje, siwezi mwacha Mungu. Maana alinipitisha hicho kipindi na nikatoka salama kabisa, nikiwa fine na nikawa nimemuelewa Mungu vizuri kushinda hata hapo nyuma.
Mhm. Mm.
So kwa maisha yangu mimi huwa nasema siwezi kumwacha Mungu kabisa.
Mhm. Mm. Mhm.
So hiyo kitu inanijenga kila wakati, hata nikipitia tu challenge sahi, nikikumbuka tu hapo nyuma, nasema hapana, hata hapa pia naweza nikapita tena vizuri sana.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Yeah. So hiyo kitu huwa inanifanya sipendi kutoka kwa wokovu kabisa.
Mhm. Mhm. Mm.
Sitaki kumwacha Mungu, hata iweje nikose pesa ya kurekod nipate, maisha yangu isonge, maisha isimame, bado najua kuna katika yote yeye anabaki kuwa Mungu kabisa.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Amen. Mhm. Na pengine kuna yule ambaye anakusikiliza na huenda ikawa amevunjika moyo sana na anaona kama pengine anakata tamaa ya maisha.
Yes.
Unaweza mshauri vipi?
Okay, kwa Mungu yote yanawezekana, na sisi wote hatuwezi pita kwa jaribu moja. Kile napitia mimi si kile mtu mwingine atapitia, na kile mtu mwingine anapitia si kile mimi nitapitia.
Mhm. Mhm.
Lakini naamini jaribu likija kwako, Mungu amekutrust sana kwamba unaweza kwa huu muda ukaniita Mungu pia.
Mhm. Mhm. Mm.
So katika ile hali ya kuwa bado na mconfess yeye ni Mungu kwa maisha yako na hiyo challenge, yeye pia anajitukuza kwako kwamba hata kuaibisha atakuwa kweli Mungu.
Mhm. Mm. Mm.